Je, ndio picha ambayo ya mtuhumiwa au sio picha yenyewe kama umebahatika kuiona?
Ile picha ndiyo yenyewe ya huyo mtuhumiwa.
Ndio picha yake kabisa.
Ndio picha yake kabisa. Amevaa shati nyekundu ambayo kama na draft. Ndio picha yake iko kwenye gari. Ndio picha yake hiyo.
Na vipi, amepatikana au bado hajapatikana?
Bado hajapatikana. Nafikiri watakuwa labda walifananisha tu, lakini sio mwenyewe yule. Wanaosema alopatikana sio mwenyewe. Ila yeye mwenyewe bado hajapatikana.
Na baba wa marehemu. Na vipi kuhusiana na mume wa marehemu? Yupo au hayupo hapa?
Mume wa marehemu sasa hivi hapa hayupo. Tumemaliza msiba jana, nikampeleka nyumbani kwake Sinza.
Kwa maana saizi ametoka hapa kaenda Sinza. Na kwa nini kaenda Sinza na hapa ndio ilikuwa maisha yake?
Ameenda Sinza kwa sababu hapa mimi nimebaki peke yangu, kwa hiyo kuna huduma zingine ambazo mimi siwezi kumpatia. Kwa hiyo Sinza kule kuna mdogo wake wa kiume yupo na familia yake, na kwa hiyo na nafasi pia ni kubwa. Kwa hiyo akaona kwa tatizo lake ni afadhali wamchukue ili kwa ajili kule msaada zaidi kulikoni mimi nikiwa hapa. Mimi nitampa tu huduma zingine, chakula nini, lakini kuna mambo ya kuoga nini yale siwezi kumsaidia.
Na vipi afya yake tangia msiba huo umeisha?
Bado ndo vile vile ile hali yake bado ndo hivyo, tunamliwaza liwaza ili ile kwa sababu shida yake kubwa hasa huwa muhimili wake ni pressure. Kwa hiyo tunamliwaza kwa ajili ya kupunguza ile kasi ambayo inaweza ikampiga pressure afu ikamuongezea tena lile tatizo. Kwa hiyo kidogo tunashukuru anaendelea vizuri.
Mtazamaji wa Global TV, tunaongea na mume wa marehemu Muna ambaye watoto wake walifanyiwa kitendo cha ukatili mpaka kumtoa waziri kwenye ofisi na kuja kuwatembelea kwenye msiba kwa kuja kuwafariji, lakini leo wamekuja binti wetu kwa ajili ya kuweza kuwafariji na kuwapa pole. Habari yako baba?
Jambo,
Pole kwanza na msiba,
nimeshapoa.
na tutaka tujue kwanza hali yako, unaendeleaje wewe mwenyewe?
Hali yangu haiko vizuri,
Pole sana.
nishapoa.
Nini haswa ambacho kinasumbua?
Sasa hivi na matatizo ya presha
Ndio.
ni mara kwa mara,
Ndio.
na bado mikono inaniuma
Ndio.
pamoja na miguu.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Mheshimiwa Waziri alikuja kwenye msiba kwa ajili ya kuwafariji, na baada ya hapo aliacha ahadi kwa maana ya kwamba watu waje kufanya tathmini na warudi ofisini kwake. Nini kimeendelea baada ya Mheshimiwa Waziri kuweza kuja na watu waliotumwa kuja kufanya tathmini?
Nafikiri watu waliokuja bado kwangu hawajarudi kuleta mrejesho wote ile waliniahidi tutakuja tena, walikuwa wasema hawajamalizia lolo, hawajamalizia,
Ndio.
lakini ripoti itaenda.
Ndio.
Lakini mimi bado sijapata mawasiliano tena, kwa sababu walisema watarudi, bado hawajarudi.
Sawa. Inawezekana kabisa kwamba wanafanyia kazi. Nataka nijue una taarifa zozote kuhusiana na mtuhumiwa labda kukamatwa au taarifa zake zozote ambazo umezipata?
Liko kwenye mchakato. Taarifa tunazipata kwa watu tu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, wanapambana sana, wanapambana mno watu ambao wanatuzunguka sisi
Ndio. Ndio.
kufuatilia nyendo za huyo mtu.
Ndio.
Lakini watu wanaotufuatilia sisi na yeye wanamfuatilia vile vile na kuona tunapata haki.
Ndio. Kuna picha ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram ikionyesha kwamba watu wanasema huyu ndio mtuhumiwa. Kama umebahatika kuiona, je, ni yeye huyo mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kwa tukio hili la kitendo cha kikatili kwa watoto wako?
Mtuhumiwa unajua anaweza akawa bado hajapatikana sahihi. Yaani picha zikitembea inatakiwa mpaka sisi tu prove ndiye yeye au sio yeye.
Yaani ile picha kama umepata kuiona, je, ndiyo yenyewe ya huyo mtuhumiwa ambayo inapostiwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wanaomtafuta kuisaidia familia?
Ndio mwenyewe.
Ndio mwenyewe.
Ndio mwenyewe.
Sawa. Nini wito wako labda kwa jeshi la polisi na watu ambao wanakuzunguka ili kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anakamatwa kwa haraka na haki yenu mnaipata?
Mimi sana sana mkewe na mdogo wake, mdogo wa mwanaume. Hao ndio na suspect sana, wanajua huyu mtu alipo. Na mawasiliano lazima yapo. Kama jeshi la polisi itafanya kazi yake sawa sawa, watampata, kwa sababu lazima kutakuwa na mawasiliano. Yeye kaacha familia, familia inahitaji huduma na baba hayupo. Lazima kutakuwa na mawasiliano popote, labda itakuwepo mawasiliano, labda nenda kachukua hela mahali mtu atakupa nini, umeona? Au nenda kwa shemeji yako utapata huduma fulani, akiwa na uwezo atakusaidia hiki, atakusaidia hiki. Hao watu wangetutakiwa mapema mno. Nafikiri sasa ingekuwa yuko mikononi.
Sawa.
Mke wake akiongea track simu ya mke wake, nani anaongea naye mara kwa mara, na yule mdogo wake. Lazima tunajua jeshi la polisi lingempata mapema, hata saa hizi tusingekuwa tunahangaika.
Sawa. Na hapa utaongea na dada kutoka binti taasisi ya Binti Ongea, Binti Wetu. Taasisi inaitwa Binti Wetu. Dada unazungumza naye hapa.
Habari yako baba?
Sawa. Salama mzima.
Mzima, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Unaendeleaje mzee wangu?
Sijambo.
Natumaini hii ni mara ya pili tunawasiliana.
Ndio.
Pole sana kwa kilichotokea na tumekuja kutoa pole. Sisi tunaungana na mama kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto, ukatili wa kingono kwa watoto.
Ndio. Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Salma Kibene.
Salma.
Salma Kibene.
Namba yako ninayo.
Pole sana kwa kilichotokea.
Ndio. Nishapoa. Kazi ya Mungu.
Na sisi tuko pamoja na wewe, tujue tutasaidiana vipi watoto wapate haki zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko pamoja na wewe mzee wangu.
Nashukuru.
Asante.
Haya.
Basi mimi nikutakie mchana mwema, chochote kinachokuwa inaendelea tutakutaarifu.
Sawa.
Asante sana.
Mtandao, kwa sababu namba yangu ndio muhimu uweke kwenye mtandao, kwa sababu watu wananitafuta wanipati.
Sawa. Hebu itaje tena namba yako ya simu ambayo kama mtu anakutafuta akupate moja kwa moja.
Tigo ya 13
Tigo ya 13
24
24
70
70 70
88.
88.
Ndio.
Irudie tena.
Tigo ya 13
Tigo ya 13
24
24
70
70
88.
88. Basi nikutakie mchana mwema.
Amina.
Sawa. Bana, namba ambayo imetajwa hapo, kama una msaada wa aina yoyote wa kisheria, msaada labda wa kipesa, kwa sababu familia sasa hivi inapitia magumu na baba yupo kitandani, bado hali yake sio nzuri, kwa maana afya yake haijaimarika na watoto wanahitaji kwenda shule, basi unaweza kuchangia chochote kwenye namba hiyo ambayo imetajwa, na tutaiweka mbele ya screen yako hapo ili uweze kuchangia chochote Mtanzania, au wewe mtu ambaye utakuwa umeguswa na tukio hili la kinyama ambalo limefanywa na mpangaji wa baba huyu ambaye imesababisha mpaka kwenda kumpoteza mama wa watoto hawa ambao wamefanyiwa kitendo cha ukatili. Mimi ni Gabi Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.